Kiredio sogea kidogo. Tuko na Zuu, tuko na Zuwena. Kapewa nafasi kwenye sanaa, lakini pia nafikiri taarifa zake zimekufikia. Hebu tuambie ambacho wewe unakiona upande wako kama msanii wa maigizo.
Kitu anachokifanya Diamond hakiwezi kunipita. Diamond ametoa video cha kwanza mimi naifungua. Nimemuona Zuwena. Nimefurahi sana yani. Yaani ikiwa nikiingia hivi Insta nakuta mara sasa hivi kuna picha zake zinasambaa kama meme kama nini. Kwa hiyo ni sasa hivi habari ya mjini nani? Ni Zuwena. Kwa kila kitu mimi nakifuatilia nikiingia mtandaoni, kwa mfano hiyo mchana hiyo. Yuko ameenda pale Wasafi, amemkumbatia Diamond, anaongea naye pale, Diamond anamwombea kwa wadau wa filamu. Mimi nimeona kila kitu. Kwa hiyo nimepita hapo nimeona na bro ananiambia tuko na Zuu hapa. Ngambia ah bwana.
Ninyi hamjapata nafasi kama hizi kubwa kiasi hicho, lakini mmeweza kujipush. Hebu tuambie mnakiona hiki ni kikubwa kiasi gani Zuu kupata endorsement, yani anakuwa endorsed na mtu kama Diamond.
Kila mtu ana bahati yake kwenye maisha. Kwa mtu anaweza akapambana sana akaja kupata utajiri baada ya miaka 10, na kuna watu miaka 2 au mtu inatokea tu. Yaani kila mtu ana bahati yake. Kwa hiyo kilichotokea kwa huyu hapa huwezi jua. Sisi tunaweza kuona kwamba Zuu amekuja tu lakini sisi hatujui huko nyuma ameteseka kiasi gani, amepitia magumu kiasi gani mpaka leo. Kwa hiyo mimi napitia kwangu, natengeneza njia zangu. Yeye ameshapitia kwake, njia yake imekuja imefunguka hapa. Kwa hiyo mimi nahisi ni kila mtu na bahati yake.
Tumeipenda sana. Pengine unasema nini kwa watu ambao wanaweza kuwa wanachukulia poa kwamba kaba anapata bahati tu yule, wamepita wangapi bana, kabahatika tu.
Wewe kama unaona mwenzako amepata bahati na yeye haipati, tumuone. Maana sasa hivi habari ya mjini ni Zuu. Mimi kuna kauli ambayo nimeiona jana, sijui kama alisema mwenyewe, ila mimi mwenyewe nilisema. Nikasema da, maskini dada watu ameshapata bahati amebora Diamond begani. Diamond kamweka hapa. Pale alikosea kosea sana. Maana sasa alikuwa anabebwa anawekwa hapa. Kwa kuna namna nikasikia kama alisema hakutamani Diamond amshushe. Hata kama mimi nafasi jamani naitamani, hata kama ni mwanaume natamani kubebwa na Diamond. Asinishushe nibebe tu hata kama ni mwanaume. Diamond anibebe. Kwa hiyo ni watu wangapi, watu kwa nje ya nchi, Nigeria, Kenya, watu Marekani wanatamani kumuona Diamond na hawajawahi kumuona. Amemuona dada yangu, amefanya naye kazi. Sasa hivi huyu hapa akiwa na shida yoyote, Diamond tayari ni mtu wake wa karibu. Anaweza kumpigia bana, bro, nina shida 1 2 3. Anasaidika. Mimi hata Diamond siongei naye. Diamond atakuwa labda ananionaga tu sababu anafanya kazi Cheka Tu. Cheka Tu ni platform ambaye ni platform yake ambayo inakuwa kwenye TV. Kwa hiyo atakuwa labda ananionaga tu, lakini sijai kuongea naye. Dada yangu anaongea naye nini. Yeah.
Sawa, ni nini cha kusema kwa wadau ambao wanaweza kuwa wanahitaji pengine kushirikiana naye na wampe nafasi kubwa kiasi gani kwa hiki ambacho anaonekana kuwa huko alikotoka pamekuwa na changamoto nyingi, lakini pata nafasi hii. Wadau wafanye nini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba asije kurudi kwenye nafasi ambayo inaweza kumfanya akate tamaa, kuna mbona mimi nilikuwa nishakuwa mkubwa, imekuwaje tena?
Tanzania tunapenda sana hela. Na kama tunapenda hela, maana watu wanapenda kutumia kitu ambacho kimekuja vizuri. Ukifanya kazi na Diamond tayari umekuja vizuri. Na maana sasa hivi nyinyi mmekaa hapa, kuna watu, kuna mastaa kibao, lakini nimekuja kufanya naye interview. Na maana sasa hivi itokee movie, watu waseme bana Zuu njoo kaa hapa. Kila mtu kwanza anatamani kumwangalia, jamani dada huyu dada, jamani muangalie dada. Kwa hiyo movie inaanza inaondoka. Kwa hiyo ni nafasi nzuri na yeye pia labda aitumie vizuri kwa upande wake kuhakikisha, sababu unajua vitu vinasema, unajua kila mtu anasema bana upepo sasa hivi ni upepo wa Zuu. Unajua kuja upepo unasema tunampa miezi miwili. Sasa je, ndani ya miezi miwili yeye atafanya nini na hao wadau watamfanyia nini? Ni kipindi chake cha kutengeneza hela kabla hajaondoka. Kwa hiyo anaweza akatumia nafasi vizuri.
Nasikia pia wewe ulikuwa umesafiri bana. Kuna kazi gani inaendelea mkoani?
Nilikuwa nimeenda kuloga.
Ili upate nafasi kama leo.
Nadhania. Mimi ni comedian. Kwa hiyo sometimes napataga madili labda kwenda kutangaza mahoteli manini, sababu nafanya vizuri sana TikTok. Kwa hiyo mimi na watu wananiona sana TikTok labda. Sijui kama dadangu ashakuniona.
Nishakuona cheka tu, nishakuona cheka tu.
Cheka tu.
Nishakuona sana, chekaga sana nyumbani, ni mtoto wangu anafurahi sana, sasa hongera.
Unaishi wapi?
Taarifa ulikuwa nayo hii?
Nimefurahi sana kukuona kwa
Shukrani sana.
Ulikuwa nayo hii?
Hii nilikuwa sina, na mimi nikwambie tu, yani sasa hivi wewe ni mtu fulani hivi tayari ni mkubwa. Kama unanionaga mimi, labda unaona Kiredio jamaa anachekesha. Mimi nimepita hapo nje nimesikia huko hapa, nimetamani sasa mimi kukuona. Kwa hiyo na maisha yanaendaga faster faster. Watu ambao yani kuna wasanii sasa hivi wanatamani kukuona wewe wafurahi.
Utakuja cheka tu bana. Hivi inafikaje cheka tu?
Kila mwisho wa mwezi tunafanya, labda nitabadilisha na namba, ikitokea nitakufahamisha wewe.
Kabisa nitakuja.
Mimi nitakupa mwaliko. Sasa hivi nitakupa mwaliko, nitakulipia mimi.
Sanaa inakuwaga hivyo, lakini tunashukuru sana Kiredio kwa nafasi yako, lakini pia kwa ulichokisema, bila shaka wadau wamesikia, pia Zuwena pia amesikia. Tunashukuru pia kwa nafasi ya kutumia brand yako.
Nashukuru sana jamani, Valentine ndio hii hapa. Mimi Valentine hii natangaza wazi.
Maua yangu yote wanawake mnisamee, nitampa Zuwena.
Wow! Kweli jamani, I love you.
Kiredio na kwa sasa hii tuiiteje? Iliyotokea.
Urafiki. Ni urafiki tu.
Unajua Valentine ni siku ya wapendanao. Ni mzazi, rafiki, baba, mfanyakazi.
Lazima shukuru sana.
Ah, shukrani sana.